Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tukiwa katika mwezi wa 23 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, naendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Warawaina, na tumepokea fi sunani An-Nasa'i wa kitabi Ibn Sunni biisnadin hasanin, pokea katika sunna Imam An-Nasa'i na kitabu cha Ibn Sunni rahimahumullah kwa isnadi iliyokuwa hasan. An Abdurrahman ibn Jubair at-Tabi'i rahimahullah annahu, hakika yeye hadathahu rajulun, amemzungumzia yeye na mtu, amezungumzwa na mtu huyo, khadima nabia sallallahu alaihi wasallam 8 sinina, mtu huyu amemtumikia bwana mtume sallam miaka 8. Annahu kana yasma'u nabiy sallam idha qarraba ilayhi ta'aman, huyu mtu alimtumikia mtume sallam, alikuwa akimsikia bwana mtume sallam wakati akimkurubishia chakula. Yaqul, anasema hivi mtume sallam, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kisha ndo anakula. Fa idha faragha min ta'amihi, akimaliza kula kwake mtume sallam, qala, usema maneno haya, Allahumma at'amta wa saqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahsanta. Allahumma at'amta wa saqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahsanta, maneno sita. Walakal hamdu ala ma ataita. Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, at'amta, umelisha, wa saqaita, na umenywesha, wa aghnaita, na umetosheleza, wa aqnaita, na umeridhisha, wa aqnaita, na umeridhisha, wa hadaita, na umeongoa, umeongoza, wa ahsanta, na umefanya ihsani, umefanya wema. Falakal hamdu, basi shukurani ni zako, ala ma ataita, juu ya kile ulichokitoa. Dua hiyo alikuwa akisoma baada ya kumaliza kula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na dua ziko nyingi kweli kweli za baada ya kula, utazisikia tofauti tofauti, lakini hapa pia ili neno akanaita linafasiri namna mbalimbali. Hapa jana tulikuwa tunaitafuta katuiona, iko hapa nasema wa aghnaita, maana al-awwal anasema min al-ghina, yani umetosheleza, yani aghnaita man shita bil kifayati fil amwali, umemtosheleza uliyetaka kumtosheleza katika mali. Athani ya pili wa aghnaita, yani bil afafi, ay ataita almala almutakhadhu qinya, umempa mali ambayo ya kuweza kuweka akiba. Ndio ya pili aqnaita, inatokana na qinya, umempa mali ya kuweza kujiwekea akiba ya ziada, mtu akaweka ndani, ndio aqnaita. Na anasema wa fi hadha dhikri, na katika dhikri iktibasun, kuna kama kuchuma kuchukua, min qawli ta'ala, neno lake Mungu mtukufu aliposema wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu huwa aghna wa aqna, nafikiri katika sura An-Najm. Naam. Wa hadaita ay awsalta man shita min al-ibadi ila tariqi ar-rashad, ila turuqi ar-rashad, na umemfikisha. Naam, na umemfikisha. Hebu gusa gusa hapo, gusa gusa hapa basi. Naam.
Lakal hamdu ala ma ataita, basi ni yako wewe kwa kile ulichokitoa. Punguza, punguza. Naam, inatosha. Warawaina na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, natokana na Abdullah ibn Amr. Wachia hapo hapo, wachia, usibadilishe, wachia, usibadilishe. Nakwambia vipi, usibadilishe, wachie. Sijui umefahamu? Basi wache. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha huyu Ibn Sunni, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, natokana na Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ali nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na Mtume.
Amina.
Basi mwachie, utambabesha, mwachie, umesikia? Mwachie, mwachie tu basi. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, natokana na huyo Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ali nabii sallallahu alayhi wasallam, natokana na Mtume sallam, annahu kana yaqulu fi ta'ami idha faragha, Mtume sallam alikuwa akisema katika chakula wakati akimaliza kula, akisema alhamdulillahi alladhi manna alaina wa hadana walladhi ashba'ana wa arwana wa kulla al-insani atana. Naam, anasema maneno hayo, alhamdulillah, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, alladhi ambaye manna alaina, ametutendea zema juu yetu, manna alaina, ametutendea zema, maana ametufanyia wema, wahadana, na ametuongoza, ametuongoa, walladhi, pia namshukuru yule ambaye ashba'ana, ametushibisha, ashba'ana, ametushibisha sisi, wa arwana, na ametukatisha kiu sisi, wa arwana, na ametukatisha kiu sisi, wa kulla insani, na kila lilokuwa zuri, atana, ametupa sisi. Wa kulla insani, na kila lilokuwa zuri, atana, ametupa. Wama atakum rasulu fakhudhuhu, ila alokupeni mtume zuri lichukueni. Atana, ametupa. Kuna ata amempa mtu kitu kutoa, na ata amekuja mwenyewe, ata amrullahi wala tastajiluhu. Haya, kwa hivyo dua hiyo pia ukimaliza kula unasema alhamdulillah alladhi manna alaina hadana alladhi ashba'ana wa arwana wa kulla insani atana. Ukisema unapata thawabu nyingi. Naam. Afu maneno yanakuwa na tafsiri nyingine. Hii minna, hii manna inatokana na minna, zema, maana Mwenyezi Mungu kufanyia zema. Sema letu mwanzo alhamdulillah alladhi manna alaina wa hadana, tunasema atful khas ala al-am, yani min atf al-khas ala al-am, nakuja kwanza khas ndio ile zema, kisha al-am ile kutongoza. Na hadani ay ila umuri daraini, ametuongoza Mwenyezi Mungu katika mambo ya nyumba mbili, ya duniani na akhera. Ndio Uislamu unapomuongoza mtu. Nchi ya dini ya Kiislamu mtu hawezi kupata miongozo ya sehemu zote mbili, si duniani wala si akhera, kwa mtu ana dini kwa sio ya Kiislamu. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunani Imam Abi Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa kitabu Ibn Sunni, na kitabu cha Ibn Sunni rahimahumullah, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi na babake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula, Wa fi riwayati Ibn Sunni, na katika riwaya huyu Ibn Sunni rahimahullah, man at'amahu Allahu ta'aman, yule ambaye amemlisha yeye Mwenyezi Mungu chakula, Mwenyezi Mungu amemlisha mtu huyo chakula, falyaqul, basi naseme Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Wa man saqahu, na yule ambaye amemnyesha yeye Mwenyezi Mungu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu, labanan, maziwa, falyaqul, basi naseme Allahumma barik fihi wazidna minhu, fa innahu laysa shay'un yujzi'u min at-ta'ami wash-sharabi ghayra al-labani. Naam, basi man idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine Ibn Sunni ya Ibn Sunni, wa fi riwayati Ibn Sunni, na katika riwaya Ibn Sunni, man at'amahu Allahu ta'aman, man at'amahu Allahu ta'aman, yule ambaye amemlisha yeye Mwenyezi Mungu chakula, falyakuli, basi na aseme Allahumma barik lana fihi, ewe Mwenyezi Mungu tubarikie sisi katika hicho chakula, wa tu'imna khairan minhu, na utulishe kilo bora kuliko hichi tunachokula sasa hivi. Allahumma barik lana fihi, ewe Mwenyezi Mungu tubarikie sisi katika hicho chakula, wa at'imna khairan minhu, na utulishe kilo bora kuliko hiki. Waman saqahu Allahu ta'ala, na yule ambaye amemnyesha yeye Mwenyezi Mungu mtukufu labanan, maziwa, umepata maziwa sio unataka kunywa, falyakul, basi mtu naseme Allahumma barik fihi, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie katika hii, barikie katika haya maziwa ndani, wazidna minhu, na utuzidishie zaidi katika haya maziwa iliyokuwa bora, tuzidishie minhu katika haya maziwa. Allahumma, ya Mwenyezi Mungu barik fi, barikie ndani haya maziwa, wazidna minhu, na utuba nazidisha ndani yake, tuzidishie sisi maki ndani ya hiyo maziwa. Alafu akasema Mtume sallam, fa innahu, hakika hali na shani, laisa shay'un, hakuna kitu, yujzi'u min at'ami, kinatosheleza katika chakula, washarabi, na kinywaji pamoja, ikawa kama umekula chakula na kinywaji pamoja, na ghaira laban, isipokuwa maziwa. Maziwa ni kitu cha maji, lakini pia ni chakula. Kwa hivyo ukila maziwa, ukinywa maziwa, utasema maneno haya, Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, au kama vile ilivyokuja Allahumma barik lana fihi, Allahumma barik fihi, alafu wazidna minhu. Ndani ya Risalatul Muawana ya Imam Haddani kaandika Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, haja kala mbali hapo hapo ndio anasema fa inna hakika hali shan laysa shay'un, hakuna kitu yujziu min at'ami wa sharabi, kinatosheleza kwa chakula na kinywaji, ghaira laban, isipokuwa maziwa. Maziwa ndiyo inayotosheleza, ni chakula na ni kinywaji, maziwa. Na kusema pale katika chakula mwanzo, Allahumma barik lana fima razaqtana wa tu'imna khaira minhu, maana kinatulisha kile bora kuliko hichi, yani chakula cha peponi ndio bora kuliko chakula hichi ulichokula. Fahamu? Khaira minhu ay yahtamilu an yurida ta'am aljanna, yani kuna ihtimali bali kwamba alikusudia chakula cha peponi. Kwa hiyo yahtamilu an yurida al-umuma fayashmilu khairai darain, na kuna ihtimali kwamba nakusudia kuenea ikawa ni chakula cha bora cha duniani cha akhera. Na yule ambaye amemnywisha Mwenyezi Mungu maziwa, maziwa aina yote tena, ya ngamia, ya ng'ombe, ya mbuzi, kama alivyosema hapa, bijamii anwahi min ibili au bakari au ghanami, halibi wa ghairihi, khalisun wa mamzuji bima'in au ghairihi, maziwa yakiwa safi, ikiwa unakula mtindi, maana ametokana na maziwa, kule Arabuni kuna rob, sijui kuna laban, sijui kuna halib dasam, kamili dasam, kuna halib ghairi dasam, maziwa yenye nini ile mafuta, sio alikuwa hajatolewa mafuta, na maziwa ambayo hayana mafuta kwa safi. Yote ni sampuli moja. Atakaye kunywa maziwa katika hayo aseme maneno haya, sawa na kunywa mtindi, sijui ile labani, yani maziwa kidogo kana kama yana uchungu chungu kwa mbali, naam, na ukali ukali, sio uchungu, ukali ukali.
Wenyewe Waarabu ndio wanafungulia kinywa magharibi, yani hawakosekani msikitini, majumbani. Wenzetu wana neema vyakula, pesa tu basi ndio zimefanya kupatikana vitu vyote. Aliposema wazidna minhu, na tuzidishie katika hiyo maziwa, anasema najumisha dalla ala annahu la khaira min al-laban, hakuna kilichokuwa bora kuliko maziwa. Maziwa ndio chakula bora. Hata vile vinywaji alikuwa akionyeshwa Mtume salama, kuna miraji, kulikuwa kuna maji, kuna ulevi, kuna maziwa, riwaya nyingine kuna asali, lakini kote kila akionyeshwa anachukua nini? Maziwa. Akaambiwa nini? Ikhtarta alfitrata, umechagua umbile, umbo. Maana sisi tunakuwa kwa ajili ya maziwa, na pia kwamba maziwa ni bora kuliko asali. Hapo kusema ndani annahu khairu min al-asali alladhi huwa shifau linnas. Asali sio shifaa kwa lakini maziwa ni bora, khairu min al-asali. Yake kwa mdahalo maziwa na asali nini bora? Bora maziwa kuliko asali. Sio bado jawabu hapa ndani. Ndio akasema dalla ala annahu la khaira min al-laban wa annahu khairu min al-asali alladhi huwa shifau linnas. Lakini wengine kasema huyu Ibn Rasalani rahimahullah, lakin qad yuqalu, husemwa inna al-labana biitirabi at-taghadhi war-ri, maana kwa kuzingatia kwamba ni chakula na kama kukata kiu, ufahamu, khairu min al-asal, bora kuliko asali. Wa marji'u alayhi, na ndio marejeo yake. Wal asal bi'tibari tadawi min kulli da'i wa bi'tibari halawati yarji'u ala al-laban, na asali kwa kuzingatia kukufanyia dawa, min kulli da'i, kila ugonjwa, wa bi'tibari halawa, na kwa kuzingatia utamu, yarji'u ala al-laban, inarudia kwenye maziwa. Maziwa na utamu zaidi kuliko asali. Maziwa na utamu, maziwa halawa na utamu, halawa utamu. Alafu anasema wayahtamilu, kuna ihtimali pia anna almurada wazidna labanan min jinsi, kwamba tuzidishie maziwa katika jinsi yake hii. Wa huwa labanu janna, anasema ni maziwa peponi, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuwa ndani ya neno lake Mwenyezi Mtukufu, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Inna hadha la rizquna, hakika haya hii ndio riziki yetu, ma lahu min nafad, haina kutoweka, ipo daim. Tayeb. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni. Alafu naam, qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah amesema hadithun hasan, hadithi hii ni hasan. Warawaina fi kitabu Ibn Sunni, tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni bisnadin dhaifin, kwa isnadi liko dhaifu. An Abdullah ibn Mas'ud, na tukana sana Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, sahaba Mtume sallallahu alaihi, alikuwa mfupi kiasi kwamba piga mfano wengine anasema akikaa nyuma ya mtu aliyokaa kitako basi ndo sasa maana yake kimo chake. Ufahamu sisi hivi tumekaa hivi akija nyuma yake basi yeye ndio kimo chake. Lakini kwa wakati wa vimo vyao wakati huo, lakini pia havikuwa vimo virefu wakati wa Mtume sallam maswahaba. Vimo ndio hivi hivi. Sisi tu hapa kwetu ndio kidogo mahafifu hafifu. Na wenzetu bado nchi za nje wengine wakubwa, wa Misri, wa Nigeria, wa Turki, yote mijitu imekwenda juu. Basi mtu akikaa kitako yeye ndio kimo chake mfupi, lakini alikuwa sahaba mtukufu. Hata safari moja alikuwa anaenda kuipanda kuiparamia ile miti ile al-araki ya miswaki ile. Sasa ile ukawa kuna upepo na yeye mwepesi, miguu yake midogo. Sasa ule pepo ule mti matawi akaanza kwenda huku na yeye anatikisika, anapelekwa huku akirudishwa huku. Sasa kuna baadhi ya maswahaba akawa anamtizama alafu akacheka, akawa anacheka cheka. Mtume salama akaona, akamwambia nyinyi, huyu Abdullah bin Abbas, huyu Abdullah bin Mas'ud, miguu yake hii mbele ya Mwenyezi Mungu ina uzito kuliko jabali la Uhud. Miguu yake hii ina uzito kuliko jabali la Uhud. Manake kwa thamani yake alikuwa nayo na alikuwa ni shujaa. Na yeye ndo alomaliza kama tulivyosikia juzi hapo. Al-Ustadh Sheikh Basi aliposema, yeye ndo alomaliza yule Abu Jahal.
Nataka upanga wake kila akimtaka kumaliza anaona hakata, anambia huo upanga wako una mabutu huo, chukua wangu, katilia mbali hichi kichwa alafu mpelekee Muhammad. Anambia mimi msimamo wangu mpaka sasa hivi bado uko pale pale, sijamkubali. Ndio Mtume sana akasema Firauni wa umma huu Abu Jahal. Kwa hivyo huyu ni Abdullah bin Mas'ud, ana habari nyingi huyu. Anasema radhiallahu anhu, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha shariba fil inaa, akinywa kana Rasul sallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha shariba fil inaa, akinywa katika chombo, tanafasa thalathata anfasin, pumua akatoa pumzi tatu. Yahmadullaha ta'ala fi kulli nafasin, humhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu kila vile akipumua. Kakamata glasi hivi, bismillah, alafu anashusha, anatoa pumzi, sema alhamdulillah. Kakunywa tena bismillah, tena shusha alhamdulillah, kisha sema bismillah, nakunywa, kisha anatoa alhamdulillah. Wayashkuruhu fi akhirih, kisha anamshukuru mwisho wake, analeta tena shukrani. Qala Hafiz baada takhriji min tariqi Tabari, hadha hadithun hasan. Naam, kisha anamshukuru, yahmadullah, anamhimidi Mwenyezi Mungu kumshukuru taala fi kulli nafsi, kila akitoa, akishusha chombo anakunywa, alafu anahimidi. Hii ndio taratibu ya kunywa maji na kunywa kitu chochote cha maji maji, kwa maziwa, ikiwa juisi, unakunywa kunywa kwa utaratibu huu alionekana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, na itapatikana usalama mkubwa kwako na utaleta faida. Na alafu akasema mwisho, wayashkuruhu fi akhirihi, anamshukuru Mwenyezi Mungu mwisho wake, anamshukuru Mwenyezi Mungu mwisho wake, kama alivyosema, ay kharij al-ina, natanafasa thalathata anfasi, ay kharij al-ina, nje ya chombo, bi an yafsila famahu anhu, mdomo wake unakuwa mbali na chombo, chombo anakiweka huku, kisha ndo anapumue, kisha sema alhamdulillah, kisha anasema bismillah, kama alivyoeleza maana fayahmadullah thumma yusammi, kisha anasema bismillah, wa yaudu ila al-ina, anarudi tena kwenye chombo, wa hakadha thaniyan wa thalitha, mara pili na mara tatu, kama jaa musarrahan bi fi hadithi idha shariba ahadukum fala yatanaffas fil qadahi lakin liyabni al-inaa an fihi, mtu atakapokunywa mmoja wenu asitolee pumzi ndani ya kile kihero, kile kiglasi kile au kikombe. Kunywa chai, unakunywa maji, juisi, uji, chochote cha maji maji unakunywa, usitolee pumzi mle ndani, hususan kwa unakula na unakunywa shirika na wenzako, unakunywa na wenzako glasi, hata kama mtoto wako usifanye hivyo, ukatolea pumzi usema au mwanangu usifanye, alafu unatolea pumzi nje, tolee pumzi ndani ya nini chombo. Asema fala tanafasi fi alqadahi lakin liyabini al-ina an fihi, akiepushe pambanue kile chombo kile na mdomo wake. Alafu kuna faida nyingi katika kunywa maji. Kwanza huu mpango ulioletwa huu, siku moja katika klipu ya video ya Sheikh Mutawalli Shaarawi rahmatullah alayhi akaisimulia kwa hadithi, nilijaribu kutazama msiona, anasema kuna faida kubwa ukinywa maji usema bismillah, kanywa, kisha kashusha usema alhamdulillah, kanywa tena bismillah, kashusha usema alhamdulillah, kanywa tena bismillah, kisha kashusha kusema alhamdulillah. Yale maji muda yamo ndani ya mwili wako, wewe humuasi Mwenyezi Mungu. Yale maji uliokunywa kwa mpangilio huu, muda yako ndani ya mwili wako, wewe humuasi Mwenyezi Mungu. Akatolea dalili kwamba anatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jaribu kuchukua mtindo huo, na hasa Umehifadhiwa na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kila ukinywa maji ufanye taratibu hizi. Itakuhifadhi nidhamu hii wewe kwa maasi Mwenyezi Mungu. Alafu kunywa maji kwa kukakamia. Chukua hivi, mtu anachukua chupa zima anaonyesha hodari, la drop lile la lita 1.5, lita 1.25. Tu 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 mpaka anamaliza, alafu andika chini, piga kofi hodari. Basi Mtume sana anasema alkabidu min alabdi, maradhi yanayopatikana ya ini na ndio yametanda sana sasa hivi, yamezagaa. Alkabidu min alabdi au kama qala, maradhi ya ini yanatokana na nini? Na kunywa maji kukakamia, bila kushusha. Ukikamata glasi ongeza bana, ukitoa glasi ya pili ongeza bana, ongeza bana. Hodari kweli jamaa, kiweka haishushi, hodari kweli eh? Lakini madhara yatakuja kumpata, alafu ataonekana hodari au hodari. Kwa hivyo hiyo inadhuru, nadhuru ini, liver. Haya, watu wengine hawafahamu mpaka wataje kizungu ndio sikia, oh, kumbe ini ndio liver. Haya, sababu wasema Mtume sallam akasema ukinywa maji kwa mpangilio kama huo inakuwa annahu arwa, unakatisha kiu zaidi. Kunywa maji kwa taratibu kama hivyo, ukatoa alhamdulillah, kisha ukanywa, basi kiu kinakatika kwa uzuri zaidi kuliko basi. Na ikiwa baridi ndo kabisa inaleta matatizo, maji ya baridi. Wa amra, hili neno amra hajalifasiri humu ndani, anasema abra fa arwa ay ashaddu riyan wa ablahu wa anfahu, maana yake inakata kiu zaidi na inanufaisha zaidi ukinywa kwa mpango ule utajwa. Wa abrau ay af'alu min albari wa huwa shifa ay yubri'u min shiddati al-atash, unapoza uzuri ukitumia nidhamu ya kunywa maji kwa njia kama hiyo, ukanywa ukashusha, ukasema alhamdulillah, bismillah, ukanywa tena ukashusha, ukasema alhamdulillah, namna hivyo inaleta manufaa, inaleta manufaa na kupoza. Yubri'u min shiddati al-atash, inapoza kutokana na ukali wa kiu kilimpata mtu, wadaihi na ugonjwa wake, litarabuihi ala al-maidati almutalahiba dafaatin, kwa sababu kwa kuzingazinga kwake kwa kushuka kwenye ile maida ile stomach ya kusagia chakula ambayo inakuwa iko moto ile inashuka dafaati dufa baada ya dufa, fataskunu dufata thania au fatusakini dufata thaniyatu ma'ajazati alula. Namna hii itashuka kidogo kidogo mpaka maji yanaingia tumboni kwa uzuri kabisa bila tabu. Pia inapatikana ni usalama zaidi wa harara iliyokuwa katika maida, ambayo ukipeleka maji ya baridi ndio inadhuru zaidi. Sasa ukija kusikia madokta sasa hivi wanasema ndani ya sisi wanasema dokta akasema hivi, Mtume mwenyewe sana ndio aliweka hii habari hii, sio habari ya dokta. Dokta ndio umemsikia wewe tu, lakini Mtume sana hadithi ndio hizi hapo. Maji ya baridi pia ukiyapeleka wakati kama umefunga kuftari, ndio balaa moja kwa moja unaleta katika mwili wako. Lakini nafsi inakuwa haikubali. Watu wengine washindani wanajidhuru wenyewe, inakuwa haina shida, ni yeye mwenyewe tu basi. Kisha kunywa maji kwa kusimama pia. Kunywa maji kwa kusimama ndio hatari kubwa. Kama kwamba wewe unachukua mzigo unautupa pala, ukifika ndani ule mzigo, ile sehemu inapokea inategemea, kwa sehemu ina nguvu sawa, haina nguvu kitaumia kile kitu kilichotupwa kile. Basi ndio maji wamesimama wima wanakunywa maji, na Mtume amekataza sana, sema la yashrabanna ahadukum qa'iman, asinywe tena, asinywe mmoja wenu na fil hali amesimama. Kwa maji kwa kusimama inakuwa ni madhara, ikiwa ndio huna budi hapo ulipo mazingira yake hayakuruhusu ukae kitako au uchutame, basi simama unywe maji na umsalie Mtume, useme hivi: Bismillah, Allahumma salli ala Muhammad alladhi shariba almaa qa'iman wa qa'idan. Kisha utikise vidole vya gumba vya mguu viwili, vidole vya gumba vya mguu uvitikise vile, useme bismillah, useme alafu Allahumma salli ala Muhammad Alladhi shariba almaa qa'iman wa qa'idan, namsalia msalie Muhammad ambaye anakunywa maji hali ya kuwa mwenye kusimama na hali ya kuwa mwenye kukaa, kisha utikise vidole vya gumba. Anasema upatwe nayo maafa ambayo madhara anampata mtu kunywa maji kwa kusimama. Sawa, unasimama njiani kunywa maji ya miwa au kuchukua soda dukani akasimama hapo hapo, bwana yule anaitia chupa hapo kwa kusimama, achukue hadhari. Mambo mawili, kwanza kama si matatu, kwanza aenda kupeleka soda haraka haraka, madhara ya kwanza. Dhara ya pili yuko katika kusimama, dhara ya pili. Dhara ya tatu ile soda baridi anaenda kuidhuru pia tumboni mwake. Kwa hivyo vitu vyote hivyo havitakiwi, achukue hadhari, akinywa akae kitako, asitumie baridi wala asikukumie, asikakamia kana akukumia, yani akukumia anapeleka, hataki kushusha glasi au chupa. Haya, hapo ndio mwisho wa mlango, na sisi tutafikia hapo. Na anasema tumemalizia macho. Anasema Ibn al-Qayyim amesema rahimahullah, litasmiyati hii na bismillah hii fi awali ta'ami, mwanzoni mwa chakula. Ilahi bismillah, mtu akisema mwanzo wa chakula, utaka kula ukasema bismillah. Washarabi, na wakati wa kunywa. Walhamdu fi akhirihi, na kumhimidi Mwenyezi Mungu baada ya kula au kunywa. Ina nini? Taathirun ajibun fi nafihi wa istimraihi wa dafi madarati, ina athari kubwa ya ajabu na katika kunufaisha kwake na katika kuondosha madhara yake. Wewe ukisema bismillah na ukisema alhamdulillah, bismillah mwanzo wa kula au mwanzo wa kunywa, na alhamdulillah mwisho wa kula au mwisho wa kunywa, ina athari kubwa, yanufaisha na yaondosha madhara. Hata kama mtu kafanyiwa sihiri, kafanyiwa uchawi, kafanyiwa katiliwa sumu, basi Mungu anaweza kumwepua kwa sababu ya bismillah. Bismillah ni jina la Mwenyezi Mungu, jina kubwa. Allahu lafzul jalala. Nafahamu wengine wanasema ismullahi al-azam, ndio hilo Allah jalla jalal, lafzul jalala. Alafu akasema qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi anasema idha jamaa at-ta'amu arba'an, chakula kikusanya mambo manne, faqad kamula, kimekamilika. Idha dhukira ismullahi fi awwalihi, mtaja Mwenyezi Mungu mwanzo. Chakula hichi hapa akatajwa Mwenyezi Mungu bismillah, kisha mtu ndo akala. Wa hamidallahu fi akhiri, akahimidiwa Mwenyezi Mungu baada ya kula, amemaliza kula ndo akasema alhamdulillah. Wa kathurat alayhi al-aidi, na mikono ikawa mingi ndani ya sinia, mambo ambayo ndio hatuitaki sasa hivi. Kila mtu ana mkono wake, anakula na sahani yake, mfahamu, mikono ikiwa mingi ndani ya sinia. Wakana min hilli, na kile chakula ikiwa ni kitu halali, basi kimekamilika chakula. Ya kwanza imekuwa bismillah, ya pili kahimidiwa Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza bismillah kabla kula, alhamdulillah baada ya kula. Ya tatu ndani ya sinia ile mikono ya watu ikawa mingi, watu wanakula katika sinia moja chakula mikono mingi. Ya nne na chakula ikawa ni cha halali, basi chakula hicho kimekamilika. Imam Ahmad bin Hanbali rahmatullah alayhi asema maneno haya. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu.